Dada, sitaki kabisa upumbavu kwenye nyumba yangu. Wewe ndugu yangu, lakini nimekuchoka. Kwa nini unamsumbua mke wangu? Kwa nini unamsumbua mke wangu?
Hi kaka, kwani tumefanyeje? Mimi mbona sijamfanya kitu mke wako na tupo tu vizuri.
Sitaki upumbavu. Umesikia? Nani anakuambia mlazimishe mke wangu kunywa dawa? Eh? Nani anaambia kwamba mke wangu ni mjamzito? Naomba mwache tabia mara moja.
Mimi sijamlazimisha anywe dawa na wala mimi sijasema kwamba ni mjamzito. Mamako ndo kasema hivyo. Kwa hayo mambo muulize mama yako. Mimi sijamwambia chochote. Kwanza wewe mke wako muongo muongo sana. Anapenda sana kutuchonganisha. Kaka, kama umenichoka ni bora niondoke. Sipendi kabisa uninyanyase. Nina kwangu ujue. Nipo hapo kwa ajili ya kumsaidia mama. Na unajua kabisa mke wako hawezi kabisa kumsaidia mama na mama ni mgonjwa. Unasemaje wewe? Au sikusikii vizuri? Hebu rudia tena. Eh? Nipo hapa sasa. Nipige. Mimi ndo nimwambia mke wako anywe dawa. Kwani hataki kunywa dawa na ni mjamzito? Wewe unafikiri utatufanya sisi watoto mpaka lini? Ina maana wewe mwanangu ni wa kunitenga mimi mama yako na kumsikiliza mkeo. Una akili kweli wewe? Wewe unafikiri mwanamke umezaliwa naye au utakufa naye? Tumia akili, acha upumbavu. Tunataka kumsaidia mkeo. Unakataa nini sasa?
Mama, simaanishi hivyo. Unajua swala la mtu kunywa dawa ni yeye mwenyewe, na unajua mimi nimeoa mtu tofauti, kwa hiyo inabidi nimuelimishe sana kuhusu masuala ya kunywa dawa. Alafu mama, mimi sijasema chochote kuhusu wewe, mbona?
Kwa hiyo unataka kuniambia mke wako ni mjamzito na hataki kunywa dawa? Siku zote tunamwambia anakataa, anakataa, anakataa nini?
Kwa kweli mama, ni kweli ni mjamzito, ila hataki kabisa mtu yote ajue hili.
Kwa hiyo mlipanga kuniambia lini? Hivi unajua mke wako yule ni mpumbavu sana. Ina maana alikuwa anaficha mimba au? Ha. Mwanangu, kila siku nakwambia pale hakuna mwanamke, sema wewe ni mbishi. Yule mke wako ni mpumbavu sana. Mjinga, hana akili. Ina maana anataka kunitenganisha mimi na wewe. Ina maana anaoficha ujauzito ina maana kwamba mimi ni mchawi, nitamloga na mimba yake itatoka, si ndio hivyo? Eh? Na kuuliza wewe, si ndio hivyo?
Hapana mama, hakumaanisha hivyo, hakumaanisha hivyo kabisa.
Bado unamtetea. Hivi wewe unajua ni mtoto wangu wa pekee wa kiume, lakini haunifresh kabisa. Yaani mama, aibu naona mimi jamani. Yaani mkamwana wako ana vituko kweli. Kwa hiyo alikuwa anaficha mimba. Anamaanisha nini? Ila afadhali mama mmoja kunisaidia, maana kaka alikuwa ameshaanza kuniandama. Na ndo ajue sasa umuhimu wa mama. Yeye anafikiria anaweza akachukua nafasi yako, ndo shida yako. Mpuuzi kweli yule. Mbona mume kaja kakiri hapo kwamba yeye ni mjamzito kweli? Na yeye kutwa anatuficha. Kwa kweli nashangaa kabisa. Kwanza amepataje hiyo mimba? Unajua nimepata sana mshtuko. Maana mara ya kwanza nilikuwa nahisi tu, ila sasa hivi nimeshapata uhakika. Kwa kweli roho inaniuma sana. Sikutaka kabisa mwanamke azae na mwanangu. Mwanamke ni mpuuzi, mshenzi. Ndio hivyo mama. Vipi sasa, una mpango gani? Plani inaendelea au mpango uko pale pale? Huyu mwanamke aweze akazaa na mwanangu. Mama, mbona chumbani kwangu wima wima bila kugonga? Ungenikuta nipo uchi je? Kwa hiyo uchi wako una nini? Au una maajabu gani labda? Ha. Ehe, ulipanga kuniambia lini kwamba una mimba ya mwanangu wewe? Eh? Mimba?
Mimba gani? Mbona mimi sina mimba? Muone kwanza. Mkavu kama nini? Eti mimba, mimba gani? Wewe hujui mimba gani? Sasa kwa taarifa yako, mwanangu kanieleza kila kitu. Sasa wewe endelea na ujinga wako kuficha. Ongea. Mbona unatoa macho kama umebanwa na mlango? Ongea sasa. Unakataa kwamba una mimba.